This is Anna all the way from Let's Talk na AJS. Tunakuletea kipindi hiki cha wanadiaspora na life insurance, wanadiaspora na bima ya maisha. Kuna umuhimu gani? Tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kujirekebisha na kuona umuhimu wa life insurance? So today tumekuwa privilege kuwa join tena, basi nawaambia privilege, yani na maana hiyo kweli kwamba sio tu kwamba ni maspecialist ambao watatueleza kidogo kuhusu umuhimu wa life insurance, hao pia ni Wabantu wenzetu, yani ni Wabantu wenzetu, ni Watanzania wenzetu ambao wako huku Marekani, ambao wenyewe wamejiadvance zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nataka tuichukue this as a privilege kwamba tunapata nafasi ya wenzetu watueleze zaidi umuhimu ya hivyo, na vile vile tutashare their contact. We have Diana there and we have Dr. V on the Zoom. So ningependa kukaribisha one of you, whoever is volunteer to start first. So I think Diana, I'm gonna welcome you to introduce briefly and just to tell us about what you know kuhusu hili swala la bima ya maisha.
Asante Ana, asanteni sana kwa kunialika leo ili kusudi tuongee kidogo kuhusu bima ya maisha. Bima ya maisha ni somo kubwa sana ambalo pengine hatutaweza kulimaliza lote leo au kuwaeleza kwa undani zaidi leo, lakini mimi leo nitaongelea vitu vichache tu, stages mbalimbali za maisha ambazo tunapitia katika maisha yetu tangu unapozaliwa mpaka unapokufa, na ni namna gani umejiandaa kukabiliana na stages hizi za maisha ambazo Mungu ametupatia. Sasa life insurance ina vipengele vingi. Watu wengi hawapendi kuichukua kama Ana alivyoeleza kusema, alivyoanza kusema pale, tunakuwa na ile feeling kwamba nikianza kuiongelea hii labda maisha yangu yanakaribia kuisha. Zile taboos, myths na vitu ambavyo tumefundishwa viko kwenye akili zetu. Tunapoanza kuongelea maisha na kufa, watu wanaanza kufikiria, he, imekuwaje? Ameugua au ana shida gani? Kwa nini anaanza kuongelea vitu kama hivi? Lakini ni vitu vya kawaida kabisa, lazima tuvizoee, kwa sababu tunaona sisi tumeishi, tunafiwa, wazazi wetu wengine wamefariki, wengine wako hai, ndugu zetu jamaa wa karibu wamefariki, tunaona tumebakia nyuma, tumebeba watu ambao walibaki bila kuwa na utaratibu mzuri katika hali ya kuwaendeleza na maisha. Lakini hayo yanaweza yakawa sorted kama mtu ukiwa umejipanga vizuri. Kwa hiyo leo mimi nataka tu kuwakaribisha wana diaspora wenzangu, tujifunze kuishi maisha yenye mpango wa sasa na mpango ujao, hata kama hautakuwepo. Na mpango huu ambao tunauleta hapa kwenu leo ni kitu kinaitwa life insurance. Sipendi kukisema kama life insurance, nasema tu ni jinsi ya kujiandaa, labda niseme kujiandaa, kujipanga, kujiweka sawa kwa ajili ya maisha baada ya sasa. Maisha baada ya sasa. Hapa tumeanza maisha fulani. Kila mtu ana lifestyle ambayo ameicreate kwake na pamoja na familia na watu wanaomtazama. Unataka wa familia yako iendelee na lifestyle ulioanza, au unataka ukifariki basi wana wenyewe waanze kuhangaika? Ndio kitu ambacho napenda tuongee. Sasa katika hatua hizi, nikianza na hatua ya utu uzima na kazi na maisha na ndoa. Katika hatua hizo, watu wanapokuwa kazini hapa Amerika, watu wengi employer anatoa kitu kinaitwa 401k. 401k imekuwa ni kama a retirement package ambayo mtu anapewa na employer ana contribute equally. Kwa mfano, unaajiriwa kuwa nurse, unaenda unakuwa employed, employer anakwambia ili nikuwekee your retirement package utakapokuwa umefikisha muda wako wa kuretire, wewe unatakiwa kucontribute, utachagua. Nadhani zinatofautiana kutokana na employer, lakini mara nyingi inakuwa kwamba yeye anakuwekea labda 10% na wewe unaweka another 10%. Kwa mfano, mshahara wako ni dola 4,000, 10% is $400 na wewe unaweka 400, au unakuwa na dola 800 in your retirement package. Huo ni mfano, lakini wengine is less than that. Nimetoa tu mfano. Sasa unapokuwa na kitu kama hicho, watu wengi wanaridhika kwamba mimi niko hapa America, I have my 401k, nitakapo retire nitatumia fedha zangu, nitaenda nitafanya vitu ninavyotaka kufanya. Ninataka tu kutoa Kiswahili kizuri ni kwamba labda angalizo ya 401k. 401k ni IRS code, is a tax code ambayo inatumika na employer yoyote yule ambaye yuko a private employer hapa US. Na 401k unaweza ukaisoma tu, ukaigoogle ukaisoma as a code. Kodi hii hapa inamfavor sana employer than the employee, kwa maana ya kwamba employer anapo ku enroll wewe katika 401k, yeye anapata tax exemption, lakini wewe fedha utakayoweka ndani ya 401k utakapotaka ku-exercise, muda wake utakapokuwa umefika at your retirement age, utatakiwa kuwa taxed ile hela yote ambayo umeiweka pale, kwa maana ya kwamba faida inakuwa ni ya employer wala sio faida yako. Sisemi kwamba watu wasiwe na 401k, watu wawe na 401k, lakini uwe na 401k with a knowledge, with an understanding kwamba hii itanisaidiaje mimi. Je, pia kuangalia are there other options out there ambapo ninaweza nikainvest au nikaweka fedha yangu ikanisaidia wakati wa retirement tax free. Hizo options zipo, na kwa sababu hatuzitafuti basi inakuwa vigumu sana. Ukifanya 401k kama ni lazima, unaweza kuwa nayo wa employer, alafu ukawa na on the side ukawa na insurance package nyingine ambayo itakusaidia ukaweka a certain amount of money ambayo itakusaidia baadaye, ambayo itakuwa pia ni tax free. Hautatakiwa kuwa taxed at the end of your retirement or when you want to access your money. Kwa hiyo hizo options zipo na tunaweza kuwapatia. Tunazo accounts au solutions ambazo zinaweza kucover watu ambao wanataka kuweka their retirement kwa muda mrefu katika packages kama hizi ambazo wanataka watazi access baada ya kuretire. Hizo solutions tunazo, pengine muda wa kuzitaja moja moja sitakuwa nao, lakini nawaeleza tu kwa upana kitu ambacho kinawezekana. Upande mwingine ni kwamba hapa tunaajiriwa. Najua Amerika ni sehemu ambayo lazima uwe na nguvu ya kwenda kufanya kazi daily ndio uweze kuweka mahitaji yako ya muhimu mezani. Nchi zingine unaweza kubangaiza, ukaenda ukafanya mabangaizo huku na kule, ukarudi, ukalipa rent, ukasomesha watoto, ukafanya nini. Lakini hapa system inakufanya lazima ufanye kazi tena kwa bidii sana ili uweze kukidhi the standard of life ambayo iko hapa, ambayo pengine is higher than any other. Statistically sina sasa hivi, lakini wakati wa nyuma kama miaka 2 United States ilikuwa inaongoza for a higher standard of living than any other country. Na kwa sababu hiyo inakuwa ni lazima mtu afanye kazi kwa bidii na kipato kiwe cha kutosha ili kukidhi mahitaji kama rent, gari, kwa sababu ni lazima ukimbie huku na kule, kazi wakati mwingine ziwe hata mbili ili uweze kukidhi mahitaji. Kama una watoto shule, mambo ya shule, kama we mwenyewe unasoma ujilipie, kama una mahitaji ya kawaida tu, lakini standard kwa sababu inatofautiana kwa viwango vikubwa na nchi zingine, inakupelekea we kufanya kazi zaidi. Na mara nyingi unapofanya kazi zaidi, nguvu pia inapungua zaidi, unapunguza nguvu yako kwa haraka. Kwa hiyo inapokuwa inaisha, wakati mwingine unapata magonjwa ya ghafla, kama vile watu unakusikia mtu ameanguka, amepata stroke, mwingine amepata heart attack, mwingine amepata shida ya kiafya ambayo is not reversible quickly. Kwa hiyo ukishakutana na hali kama hiyo na una watu bado hapo wanakusubiri, unafanyaje? Ndio hapo inakuja hiyo issue ambayo dada Zawadi alikuwa anaiongelea hapo. Watu wanakusanyika, wanachanga, wanafanya nini ili waweze kukusaidia. Lakini zipo solutions through life insurance packages ambazo zinakusaidia wewe kupata your income protection, Kwa maana ya kwamba umeajiriwa, una kazi, your income is protected. Utakaposhindwa, either you are critically ill, chronically or terminally, bado unalipwa mshahara wako na kila kitu ambacho ulikuwa unahitaji kutokana na with your financial analysis ambayo utafanyiwa, itaonekana ni kiasi gani utahitaji kwa mwezi kwa wewe kukidhi mahitaji yako mpaka utakapopona. Na on top of that, bado you are covered with your death benefit. Your beneficiaries will enjoy, kama Mungu atapenda upumzike, your beneficiaries will enjoy a certain package ambayo itawasaidia kukidhi mahitaji yao na kuendelea na maisha. Huo ni upande wa mtu kama ni term, mtu ni mgonjwa, mtu ana shida, hawezi kwenda kazini, anakuwa covered and protected. Ya mwisho ambayo ni ya kufa, kuna kitu kinaitwa term or permanent insurance ambayo watu wengi wanayo, lakini pia kuna kitu ambacho kinaitwa concierge solutions. Concierge solutions ni zile ambazo umepatwa na shida, umepotea ghafla, lakini umekuwa ukijiwekea fedha kwenye your life insurance package kwa ajili ya kusaidia msiba wako. Kama tulivyosema, sisi ni Watanzania, mara nyingi tunataka kurudi nyumbani tukazikwe kwenye ardhi za kwetu ya soil, na watu wetu watuzike kwa heshima. For your dignity, unataka kurudi ukazikwe kwa heshima, na hiyo unaweza hata ukajitunzia hiyo through our life insurance packages. Unaweka fedha kidogo kila mwezi, utakapopotea unapata fedha hapo hapo ya kukusaidia kukutengeneza na kukusafirisha mpaka nyumbani na kukuzika kwa heshima. Na bado on the same front kuna your kitu kinaitwa death benefit ambacho kitasaidia watu wako wanaobaki. Nadhani naona upande wa pili giza linaanza kuingia na tuna mengi. Nilisema life insurance ni kitu kikubwa sana kuongelea kwa muda mfupi ni si rahisi, lakini nilitaka tu kusema hivi vitu katika stages za maisha. Kuna solutions ambazo tunazo through the packages of life insurance ambazo zitaweza kukusaidia. Cha mwisho katika kufa, matayarisho wakati mtu amekufa kunaitwa estate planning. Estate planning ni pale ambapo you prepare your trust, meaning your assets, vitu vyako vyote, watoto wako is part of your asset, mali zako zote, fedha zako zote, everything in a package, and you create an asset which is a trust. Your trust is managed through an attorney or mtu ambaye atakusaidia kuimanage wakati utakuwa haupo, lakini utakuwa umeitengeneza ukiwa bado uko hai. Hii sio will. Will ni ile umesha kufa then watu wanaanza kuhangaika wafanye nini, lakini trust ni ile ambayo uko mzima umeandaa your estate, upande wa assets, mali, fedha, kazi, hizi nani issues zote ambazo tunaongelea hapa kama za insurance, kama preparations za maisha yako ya baadaye, death benefits, policies zote kama unazo za insurance ambazo zita mature when you are dead or you are not alive, hizo zote zinaingia as package of your trust, na zikiingia hapo zinakuwa managed equally kama utakavyokuwa umesema ukiwa hai. Utakapoondoka huku nyuma kutakuwa na utaratibu mzuri sana wa kumanage mali zako kwa utaratibu ambao ungependa wewe mwenyewe uwe in your absence. Kunakuwa hakuna vita, sijui mama mdogo, baba mdogo, shangazi, nani amekuja kuvamia na nini. Hivyo vitu vyote tunaweza kuvimanage beforehand na vikawa very appropriate na vikatusaidia kwa maisha yetu ya baadaye. Hata unapoamka kwenda kazini, you are covered. You are covered all round. Unaona, you are covered on your income, you are covered on your health, you are covered even after death. And then you also have a reputable, honorable kind of a funeral ambayo we mwenyewe umeshajitengenezea, which is very nice. Kwa hiyo mimi leo napenda tu kualika wale wote ambao watapenda kufanya vitu kama hivi ambavyo mimi sasa hivi naona ni vya lazima sana, ni vya muhimu na ni vya lazima kuwa navyo. Kama uko tayari na utapenda, sisi tuko hapa. Mimi na Dr. V nadhani tunafanya kazi zinazofanana na wengine wengi tu wako katika system wa Tanzania wenzetu ambao tunafanya hizi shughuli kwa kusaidia familia. Tunasaidia familia, hatusemi kwamba hatulipi, lakini mimi naona huu ni msaada ambao is generous and it's satisfying.
Unapofanya kitu kama hiki kwa mwenzako na akafanikiwa, you feel satisfied. It's like a job satisfaction to me. Kwa hiyo ninawakaribisha, karibuni, tuongee, tujifunze, tufanye, tubadilike, alafu tuishi maisha ndio haya haya. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunipatia nafasi.
Asante sana, asante sana Diana, all the way from California. Asante sana for hizo nondo ni nzito, yaani hata sihitaji kupalilia hapo kuongezea zaidi. Ndugu zangu, this is not a favor. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba it's opportunity tunapata kuweza kukumbushana umuhimu wa life insurance.